Bana, tuko hapa msibani kwa Pastor Jonathan msaidizi wa Mwamposa. Wengi tumepata hizo taarifa amefariki, na tuko mmoja ya waimbaji wa nyimbo za Injili ambao wamehudhuria mahali hapa kwa ajili ya kumpumzisha baba. Tuko na Simba kama tutazungumza naye mawili matatu. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, hongera sana kwa huduma ambayo umetoka kutubariki.
Nashukuru sana, utukufu kwa Mungu.
Amina. Kwa dakika chache tukikwambia umuongelee mzee wetu ambaye kwa sasa hivi ni marehemu, vile ambavyo ulikuwa unamjua, kwa namna ipi ambayo unaweza ukamzungumzia?
Kwanza nimshukuru Mungu, leo tunamsherehekea baba yetu Jonathan Shemuhambo kwa maisha aliyoishi duniani. Hatuna namna, hatuna la kusema ila kumwambia Mungu asante. Lakini Jonathan Shemuhambo alikuwa ni baba wa kipekee sana. Mimi ni miongoni mwa waimbaji ambao nimeimba sana hapa kwenye kanisa lake. Alikuwa anapenda waimbaji sana, alikuwa na moyo wa kuinua waimbaji. Kwa ni baba ambaye alikuwa mnyenyekevu. Hatusemi kwa kumsifia, maana kuna wengine wakisifia sema mbona mnasifia mazuri tu. Hapana, kuna watu maisha yao yote yalijaa wema. Wema. Yule baba alikuwa ni mtu alikuwa na wema, alikuwa anapenda waimbaji, especially naongelea waimbaji. Alikuwa hana ubaguzi, hata ukimpigia simu baba nakuja Jumapili kuabudu, nakuja kuimba, nakwambia mwanangu karibu. Kwa ni baba ametuacha, ametuachia upweke. Ninaamini hata wale ambao watabaki watakuwa na moyo ule ule ambao alikuwa nayo baba yetu Jonathan Shemuhambo. Na nikasema leo niimbe nyimbo ambayo kila mara nilikuwa nikija hapa ananiambia imba mwambie Farao, na ndio maana nimesema niimbe tumsherekee baba yetu, ameshatangulia Kanani yake na sisi tuko njiani, siku moja tutakutana naye. Yeah.
Umesema alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa ni mtu wa watu. Wewe umefahamiana naye muda gani mpaka sasa hivi?
Nina miaka mingi kwa sababu mara ya kwanza nilivyoingia Dar es Salaam nilifikia kwake nyumbani kwake, nikala nikanywa na nikaa naabudu hapa kanisani. Baadaye niliondoka hapa nikarudi Nairobi. Baadaye nilirudi hapa nikakuwa na huduma yangu nyingine, lakini hatimaye basi Mungu ameamua kumpumzisha. Hatuna namna, tumekuja kumsherehekea baba yetu. Yeah.
Alikuwa ni mtu wa namna gani katika huduma, katika utumishi?
Alikuwa ni mtu mpenda watu na Mungu alimpa neno la mafunuo. Alikuwa ni mtu wa mafunuo, na kila mara ulipokuwa unamsikiza Shemuhambo ulikuwa unatamani aendelee na kuendelea na kuendelea. Kwa alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na moyo wa utulivu mpaka anapata nafasi ya uaskofu, usaidizi wa askofu sio cheo kidogo. Ni kuonyesha alikuwa na roho ya unyenyekevu na uvumilivu na kuhudumia watu. Yeah.
Tunashukuru sana, poleni sana kwa msiba.
Tunashukuru, yote ni mema, tunamrudishia Mungu sifa na utukufu.
Chochote kile cha kumalizia?
Niseme tu tujifunze kwa baba yetu Shemuhambo. Alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa hana kiburi, japo ndio hivyo ametuacha, lakini tutajifunza mengi na mazuri kutoka kwake. Alipenda watu, alipenda waimbaji, hakubagua mtu yoyote. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa ambacho mimi nimejifunza binafsi kutoka kwa baba yetu. Amen.
Nashukuru sana.
Asante sana.